Vipi popote ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko salama kabisa na karibu tena katika chaneli yetu ya Selleh Media. Hivi huwa umepata hizi habari ama hizi ripoti ya kwamba baada tu ya rais aliyeingia mamlakani pale US ambaye anafahamika kama Donald Trump kutangaza kusitisha mswada wa USAID bana, Kenya imekumbwa na shortage ya vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali ikiwemo CD ama ukipenda condoms. So hapa inasemekana bana, kuna Kenya is facing a condom shortage after USAID froze funding, with some counties reporting that they are down to their last stocks. So hizi ni zile kondomu zinakuwaga za free ambazo waga zinasambazwa na serikali kule mahospitali, vitu kama hizo. So kumekuwa na shortage na kuna kaunti ambazo zimeanza kuripoti uhaba wa kondomu katika maeneo ya hospitali ama katika yale maeneo husika, na wanasema saizi wanapeana ama zenye ziko tu ni last stock ya zile condoms bana, au sio? So unaona tunaelekea wapi bana kama nchi? Serikali inafaa kuchukua hatua gani? Ama Wakenya pia wanafaa ku abstain? So nipe maoni yako bana, mimi sina mengi, ni hayo tu kwa sasa, sina story mingi. Wekisha nichapie pale chini kwenye comment section vile tunafaa kufanya, the way to go, na kisha tupatane tena kwenye next video. Kabla nisepe bana, wacha nikukaribishe kwa mikono miwili kama ndo mara yako kwanza kabisa kutembelea hii channel yetu, na kuomba take a second or two and consider subscribing, na kama wewe ni subscriber, nashukuru sana mazee kwa support yako. I don't take that for granted. Wacha nisepe kisha tupatane tena kwenye next video. Bye bye.